Na mimi huwa natoa ushauri. Sasa sijui hapa kwenye swala hii nimeshauri kuwe na reform, ni kitu gani kingine kitafungwa tena baada ya hapa? Kwa sababu nimeshauri kwamba watu wasitekwe, makanisa yamefungwa. Leo nimeshauri ni vizuri tuwe na reform ili tuingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa pamoja. Sasa sijajua nini kitafungwa tena zaidi hapa, lakini nasisitiza sana, kuna watu ambao maneno yao, fikra zao, mipango yao, ushauri wao kwa ajili ya matumbo yao, na kuna watu ambao maneno yao, agenda zao, ushauri wao ni kwa ajili ya kuijenga nchi. Wote hawa wanaojenga nchi tuko pamoja nao. Na mimi narudia tena kusema kuhusu utekaji na abductions and disappearances of persons, sitaacha kuzungumza mpaka mwisho, mpaka ile tabia ya watu kupotea, kuonekana wametupwa iache katika nchi yetu ya Tanzania. Na nitafanya hivyo kama Gwajima, kama mtumishi wa Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa leo. Mungu awabariki. Nitarudi tena baadaye, nitarudi na kurudi tena baadaye mpaka tuhakikishe kabisa utekaji, abductions and disappearances of persons in our country zimeacha.